Mashindano kama haya, mshindi anapopatikana na zawadi anazoahidiwa mara nyingi inakuwa tofauti. Unaizungumziaje?
Siwezi kuongelea sana hilo swala kwa sababu mimi sipo kwenye kamati ya Miss IFM na sio mashindano yote warembo wanakuwa wanaahidiwa zawadi hawapewi. Mengine wanakuwa wanapewa, lakini mengine wanakuwa hawapewi. Ni kweli. I'm not sure kuhusiana na masuala ya Miss IFM. I'm not sure. Labda watapewa, labda hawatapewa, I'm not sure. Hiyo ni ipo kwenye yule mtu ambaye ana promise ahadi. Huwa wanatoa, wengine wanakuwa kweli hawatoi. It is true.
Wewe ulikuwa Ilala, Miss Ilala, na zawadi zako mpaka leo hujapewa.
Lakini wewe usinichote, sitaki.
True. Kwa taarifa ulizokuwa nazo mpaka leo zawadi zako hujapewa.
Ah, ni kweli. Ila sasa tutaliongelea muda mwingine. Now we are dealing with Miss IFM.
Ngoja, ni zawadi gani mliahidiwa?
Upande wa Miss Ilala ilikuwa ni kuna kiwanja na zawadi, ilikuwa ni mshindi wa kwanza alikuwa anapewa milioni 4.
Zawadi ndo kama hizo, ilikuwa kiwanja na milioni 4. Nini ulipewa?
Kusema kweli nisiwe mwongo, sikupewa zawadi yoyote.
Hujapewa zawadi yoyote?
Sababu wali promise baada ya muda wangetupa zile zawadi ambazo walikuwa wameziahidi. Tukawa tunasubiria, subiria, lakini promise ikawa fake promise. Kwa hiyo tukaamua kuignore.
Okay.
Yeah.
Na